Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mahakama moja ya CAR imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa rais wa zamani wa nchi hiyo. Wanasema mahakama moja inaungwa mkono kimataifa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati siku ya jana imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa rais wa zamani wa nchi hiyo aliye uhamishoni Francois Bozize kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu kuanzia mwaka wa 2009 mpaka mwaka wa 2013. Msemaji huyo ametaarifu. Msemaji wa mahakama Gervas Gebolv amesema hati hiyo ni ya uhalifu iliyofanywa chini ya uongozi wa Bozize katika gereza la kiraia na katika kituo cha mafunzo ya kijeshi katika mji wa Bossembélé ambapo watu wengi waliteswa na kuuawa. Wanasema hati hiyo inashughulikia uhalifu kutoka mwaka wa 2009 hadi mwaka 2013 na walinzi wa rais na vikosi vingine vya usalama. Bozize kwa sasa anaishi uhamishoni nchini Guinea Bissau ambapo rais wa nchi hiyo Umaro Embalo aliambia shirika la habari la ASP kwamba hajapokea ombi lolote kutoka katika taasisi hiyo ya Bangui kuhusu hati ya kukamatwa kwake na kwamba sheria za nchi hiyo haziruhusu kurejeshwa kwa mtu aweze kushtakiwa. Kule nchini Kongo, rais wa nchi hiyo kwenye mahojiano maalum na kituo cha televisheni cha Ujerumani DW kando ya ziara yake, Rais Felix Tshisekedi amesema yuko tayari kwa mazungumzo na rais wa Rwanda Paul Kagame, huku akitupilia mbali kabisa uwezekano wa kuzungumza na kundi la waasi la M23. Amesema, nimekuwa nikisema kila mara kwamba siwezi kamwe kukutana na waasi wa M23 kwa sababu ni moja pekee. Hao ni vibaraka ambao wametengenezwa kwa ajili ya kuhalalisha uvamizi dhidi ya nchi yangu ya Kongo. Lakini kiuhalisia uvamizi halisi, mhalifu halisi ni Paul Kagame, na ninataka kukutana naye sio kwa lengo la kumsihi au kujadiliana naye chochote, bali ni kwa ajili ya kumwambia wazi ana kwa ana kwamba yeye ni mhalifu na lazima asitishe, alisisitiza Tshisekedi. Tshisekedi amesema anazingatia pia miito iliyotolewa na nchi washirika wa Kongo kwa ajili ya kuweko kwa usitishwaji wa mapigano ili kuipa nafasi juhudi ya kutafuta amani. Akizungumzia uwekezaji nchini mwake, Tshisekedi amepongeza kuteuliwa kwa nchi yake kama mwanachama wa mpango wa kukuza uwekezaji mkubwa wa kibinafsi barani Afrika, Compact with Africa, unaozileta pamoja nchi 13 za Afrika pamoja na wawakilishi kutoka katika mataifa makubwa ya kiuchumi ya G20. Mpango huo wa ushirikiano wa Afrika unasimamiwa na Ujerumani. Hata hivyo, Tshisekedi amesema ndoto yake ni kuona Ujerumani inachangia katika uwekezaji mpana nchini Kongo. Ninachokifikiria ni ushirikiano mpana na Ujerumani, kwa mfano katika kile tunachokihitaji sana, yaani miundombinu. Tunavutiwa sana na kile kinachofanywa hapo Ujerumani. Nimekuwa nikisema kwamba nina ndoto ya kuifanya nchi yangu kuwa aina ya Ujerumani ya Afrika. Ninaaminisha Kongo iwe mfano wa maendeleo ya Afrika, alisema Tshisekedi. Ziara hii ya Rais Felix Tshisekedi wa Kongo barani Ulaya inampeleka mpaka nchini Ufaransa ambako anatarajiwa kukutana na Rais Emmanuel Macron kabla ya kufungua mkutano wa kiuchumi baina ya wafanyabiashara wa Kongo nchini Ufaransa baadaye. Nchini Uingereza tunaambiwa Uingereza imewawekea vikwazo wanasiasa wa Uganda. Uingereza imewekea vikwazo wanasiasa kadhaa wa Uganda akiwemo spika wa bunge la nchi hiyo Anita Among kufuatia madai ya ufisadi. Serikali ya Uingereza imesema hii ni mara ya kwanza kutumia kwa sheria yake mpya ya kimataifa ya vikwazo dhidi ya ufisadi kwa watu wanaokabiliwa na madai ya ufisadi nchini Uganda na kwamba ni sehemu ya msako wa kimataifa. Among ni mmoja wa watu watatu wanaolengwa na vikwazo vya usafiri vya Uingereza pamoja na kufungiwa kwa mali. Walengwa wengine wawili ni Mary Goretti Kitutu na Agnes Nandutu waliokuwa mawaziri wanaohusika na eneo maskini la mpaka wa Uganda la Karamoja. Taarifa iliyotolewa na bunge la Uganda hata hivyo imesema vikwazo hivyo vinatokana na kile inachokitaja kuwa ni dhana potofu tu. Taarifa hiyo pia imesema kuwa Among, yani spika wa bunge la Uganda, hajawahi kushtakiwa kwa ufisadi katika mahakama yoyote ya kisheria, kinyume na dhana inayoibuliwa katika taarifa iliyotolewa na nchi ya Uingereza.
Wanasema Kitutu pamoja na Nutubu waliokabiliwa na madai ya kuiba mabati ya nyumba yaliyokusudiwa kutumiwa na watu maskini chini ya mradi unaohifadhiwa na serikali ya Uganda. Taarifa hiyo ya bunge haikusema iwapo linaamini Kitutu pamoja na Tunudu wameshtakiwa ama la. Bunge hilo limeongeza kuwa madai ya ufisadi yametumwa kama mbinu ya kuficha sababu halisi ya vikwazo hivyo ambavyo havijatajwa, lakini iliyo wazi na iliyotajwa kuwa ni msimamo wake kuhusu sheria ya kupinga ushoga iliyopitishwa hivi majuzi. Sheria hiyo imepitishwa mwezi Mei mwaka wa 2023 na kuungwa mkono na Among. Inatoa adhabu ya kifungo cha maisha gerezani kwa mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja na iliyo ya kipengele inavyofanya ushoga uliokithiri kuwa ni kosa linalobeba adhabu ya kifo nchini Uganda. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa makumi ya mamilioni wanatumia WhatsApp kwa siri licha ya marufuku. Mamilioni ya watu wanatumia mbinu za kiufundi kuifikia WhatsApp kwa siri katika nchi ambazo imepigwa marufuku, bosi wa mtandao huo wamesema. Utashangaa ni watu wangapi wamegundua, Will Carter aliambia shirika la BBC. Kama programu nyingi za magharibi, WhatsApp imepigwa marufuku katika nchi ya Irani, Korea Kaskazini pamoja na Syria. Na mwezi uliopita China ilijiunga na orodha ya wale wanaopiga marufuku watumiaji kujiunga na mtandao huo ambao alisema usio salama. Nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Qatar, Misri, Jordan pamoja na Falme za Kiarabu huweka vikwazo vya kipengele kama vile simu pamoja na sauti. Lakini WhatsApp inaweza kuona ni wapi watumiaji wake wapo kutokana na nambari zao za simu zilizosajiliwa. Tuna ripoti nyingi za watu wanaotumia WhatsApp na tunachoweza kufanya ni kuangalia baadhi ya nchi ambazo tunazuiwa na bado tunaona makumi ya mamilioni ya watu wakitumia WhatsApp, Bwana Katz aliambia BBC News. China ilimwamuru Apple kuwazuia watumiaji wa iPhone wa China kupakua WhatsApp kutoka kwa Apple Store mwezi Aprili, hatua ambayo Bwana Kachat anaita ni ya kushangaza, ingawa nchi hiyo haikuwa soko kuu la programu hiyo. Na maanisha hiyo ni hali ambayo wamejiwekea katika nafasi ya kuweza kukomesha kitu watumiaji wa Android. Hata hivyo bado wanaweza kupakua WhatsApp bila kupitia maduka rasmi. Lakini kwingineko, Bwana Carter amesema kuongezeka kwa mitandao ya kibinafsi VPNs na huduma za wakala ya WhatsApp iliyogunduliwa Juni mwaka jana kumesaidia kufanya WhatsApp ipatikane karibia duniani kote. Na maanisha hiyo ni hali ambayo wamejiwekea katika nafasi ya kuweza kukomesha kitu watumiaji wa Android. Hata hivyo bado wanaweza kupakua WhatsApp bila kupitia maduka rasmi. Lakini kwingineko, Bwana Carter amesema kuongezeka kwa mitandao ya kibinafsi VPNs na huduma za wakala ya WhatsApp iliyogunduliwa Juni mwaka jana kumesaidia kufanya WhatsApp ipatikane karibia duniani kote.